Ngoja wewe, ni aje?
Poa.
Kwani ulikojoa leo?
Ah, si hivyo.
Sinaonanga hii mattress unatoka nayo kila siku, unaanika hapa.
Aya, acha.
Unakojoa wewe pia mtu mzima.
Acha hizo. Umeniona nikojoa?
Unaota unataka mayai na unataka kweli. Acha ujinga wewe. Unasikia?
Ah, Forex man. Tangu tu uanze Forex, kazi yako ni kwenda choo na kumaliza tishu. So mimi natumia nini? Natumia nini?
Walai, maelewa tu man, ni tumbo
WAMBILIANGA. Nilinunua hii tishu lini?
juice
Unahara.
yenyewe ya.
Tangu siku gani ukaanza kuhara hapo ukakosa kuniambia? Fanya aje WAMBILIANGA? Mimi sitaki mchezo wako. Nataka kuingia choo. Maneno mawili, nataka tishu ama mimi mwenyewe nijue nafanya nini.
Man, siende ubai tu na doo zako nitakurefund.
Sawa.
Leo session niko man.
Nataka tishu ama natumia leo nguo yako.
Sana sina doo sahi man. Si bado na niko classes za forex.
Ati? Sasa ndio ziishe, mimi nitakuwa nimetumia tumia.
Bro, utakuwa serious.
Wewe bwana. Bro. Tishu ama niende na hii piece?
Bro, hizi ni gani sasa? Bro, acha bana. Bro, aki unakata nguo yangu.
Haya. Enda ulete.
Amuka wewe. Sasa kata nguo natoa kitu sahi.
Haya, sawa. Basi wacha nimalizie nitafute hii na hii inanitosha kweli.
Kiwaloi waloi.
Ah, hii initoshi, wacha niongeze kidogo. Hii ni kama initoshi.
Kai bro.
God have mercy upon us.
I'm happy because I never expected it.
Have mercy upon us.
Mam, wacha mimi niende.
Yo.
Wacha niende kazi, tutaongea mam.
Sawa sawa, na ukuja mapema. Ah, na hiyo kazi yenu inakuanga wapi? Ah, eh. Hey. Ni nini wewe? Ni kisono nimekukura ama ni nini?
Niko sawa mam.
Uko sawa? Acha na ona vile unatembea. Ni kazi gani hii unaenda inakupasua hivyo?
Ni distance, long distance.
Distance kitu gani?
Na time.
Niambie ukweli. Niambie ukweli, ukweli itakusaidia.
Kuna time. Kuna time tunatembea long distance, unajua?
Long distance, hata mimi nikitembea si kitambo nilikuwa nabebanga vitu halafu mimi sijai tembea hivi. Na mimi ni mwanamke, kwa nini wewe unatembea hivyo? Uko na syphilis?
Niko sawa mam. Hapana.
Uko na kisononi?
Hapana.
Haya, niambie. Niambie.
Ni kazi tu ya forex.
Kazi gani hiyo? Niambie tu pole pole. Forex, forex ni nini?
Ya kufinya hapa laptop alafu unapata pesa.
Kuna kufinya laptop ya Arabu inaitwa forex. Forex si ni msituni. Si ni msituni.
Si kwa forest. Yaani?
Ah, wacha kunisongea hivyo ukitembea hivyo. Shida ni nini? Niambie. Acha Mungu siponiita nitakuitia maaskari. Ama daktari wa kukague. Niambie.
Ni Mgaza aliniconnect na rafiki fulani. Sasa tunaendanga huko usiku.
Kufanya nini?
Tunafanya kazi kwa online na laptop alafu tunalala.
Mnalala aje?
Ananiambianga tulale tupumzike
Wapi mnalala kiaje? Niambie.
kwa kitanda.
Halafu kama pipi na bwana. Kama pipi na bwana ama?
Hapo ndio siwa sielewi juu naamkanga asubuhi kama
Mimi nakuuliza swali yenye unatembelea hivyo, ni nini nakufanya unatembea hivyo?
nasikia uchungu huko.
Hebu tembea tena. Obe, simama. Sitaki kuangalia hiyo kitu kabisa, sitaki kuangalia. Niambie ni nini imekufanya?
Ma'am, unaweza niongezea tishu? Kama itanitosha.
Tisu tulinunua jana imeisha.
Ishaisha.
Niambie shida ni nini?
Fanya huko nyuma.
Ukaniletea hiyo pesa nikakula. Mimi nikakula. Unanilani. Rudi kwa nyumba. Rudi kwa nyumba.
Mama,
Nitajaribu juu na chini mpaka nipate huyo mgasa.
tutalala njaa.
Ingia kwa nyumba, kwani mimi nakulanga hiyo? Muone. Ona vile unatembea? Hata mwenye anasaa chai tembea hivi. Haki ya Mungu ona. Ui, haki Mungu. Niambie.
Ah ah. Unapeleka wapi hiyo mchanga bwana? Unapeleka wapi mchanga?
Ni nini?
Eh? Najua unanionea wivu juu mimi ni tajiri, si ndio?
Tajiri mgani?
Sasa nikuonyeshe njia ya kuwa tajiri.
Aje.
Nataka ukuje nikujoinishe forex.
Unataka kunifunza forex?
Eh.
Hebu tembea kidogo nione.
Eh?
Tembea kidogo nione.
Mbona unataka kujua?
Si utembee nione. Tembea tu. Ai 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 ai. Ah ah. Sitaki hiyo. Wacha tu nikuroge tuteseke sisi wote. Teknolojia.
Hizo videos zinaonyesha wanafunzi wanaingia mahali na vinyasa na laptop. Kidogo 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 kidogo. Unaenda wapi?
Sinaenda shule.
Unaenda shule?
Yeah. Auntie nachelewa,
But then hakuna ati unachelewa. Unajua by then jana tulikuwa shuleni kwenu kwa meeting. Na kwa hiyo meeting tulikuwa tunaonyeshwa videos fulani. Hizo videos zinaonyesha wanafunzi wanaingia mahali na vinyasa na laptop. Na hizo videos zimeleak. Lecturers wenu ndo walituonyesha, walituita sisi kama wazazi. Na ndio maana nimekuwa najiuliza sana, huyu mtoto ametoa wapi pesa? Kidogo sijui kanipatia pesa nikaenda Mombasa. Kidogo tu sijui umekuja umeniletea viatu. Kidogo tu umenifanyia shopping kwa nyumba. Najiuliza unatoa wapi hizo pesa zote? Nimeamua niko na kurudishia. Na kurudishia kila kitu yenye ushainipatia.
Kwani auntie umeconclude nini? Umeconclude nini?
Hakuna mambo ya kuconclude. Si tuliona videos.
Si wanaenda kudiscuss tu forex. Hatuendangi mambo ingine.
Forex gani mnaenda na laptop na vinyasa kama mmevaa vinyasa?
And please, can we talk later?
Hakuna mambo ya kutalk later. Hii lazima watu wa kwenu wajue. Na kurudishia vitu zako na lazima familia yenu ijue. Hakuna hata hakuna mahali unaenda unarudi huku ndani.
Aunt, please,
Hakuna mambo ya aunt please. Rudi tuende tumalize huku.
Aunt. Sasa hizi ni gani?
Kumbe hao watu wanapata tu pesa. Wanafikiria ati
Hata wazee hata kama nimefanywa hivi.
Na tulikuwa unasema aje?
Sisi ndio sasa venye tumetoka church, unaona sisi kama vijana.
Ehe.
Wacha tuingeje huyu jamaa.
Eh.
Huyu jamaa anakaa ako na doo. Ama umeonaje?
Unajua wewe ndio umetuambia amekuambia.
Si wewe unajua Wambi, umemwona venye amekuja na simu kubwa.
Waambie namjua.
Unajua wewe ndio umetuambia amesema tunakuja anataka kutuona.
By the way anataka kutumeet.
But amefanya poa na si hiyo juisi ati ni yeye amenunua.
Yeye ndio kwanza unaona project za church.
Eh.
Zote ni yeye.
Oh.
Si hata unaona hii sister ile siku venye walisema pesa ya kwenda sijui crusade ama sijui kwenda nini. Si yeye ndiye alitoa.
Mimi niliacha tu nimesikia ni alitoa keyboard.
Hebu ndio yeye anakuja.
Ati walikuwa waandike barua ya nini? Ati tuandike barua tuanze kutembea sijui. Wanaita preforma.
Ati preform. Mimi nikasema sasa nitatembea aje? Ama ungetembea na preform.
Sasa nani angetembea nayo?
Eh? Ndio anakuja, ndio anakuja.
Ndio huyo anafika.
Ndio huyo.
Oh. Hey, tumkaribishe.
Ah bro. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Amen.
Leo tumefurahia.
Barikiwe.
Mko wazima?
Tuko wazima.
Mko chonjo?
Tuko chonjo.
Ah, that is good.
Yes.
Ibada imekuwa poa?
Imekuwa poa.
Kata simu bwana.
Sasa hivi.
Otherwise
Ah, mimi nashukuru kama umemaliza ibada vizuri. That is good.
Sisi kama vijana tumesema juu wewe at least umeona mbele. At least ukuje utupe himizo, utuambie venye ulisema unataka kutuongeleshe in short.
Yeah, me I just want to empower youth. Semeni ku empower.
Kuempower.
Empower.
Empower.
Yeah, especially men. Sema men.
Men.
Yeah, and also we men.
Oh, women.
We men.
Sio men to women.
Yaani kama ni mwanamke anaangalia kama nyumbani kwao kuna men.
Men.
We Men.
We men.
We men.
I want to empower men.
So we should not be here.
No.
No.
Amesema si uko na brother yako nyumbani.
Oh, ni sisi kazi ni ya sisi.
Sasa kama una brother.
Si unaweza kuwa na mtoto wa kazini yako, wa shangazi yako na nani vitu kama hizo.
Ya, kwa hivyo nataka nichukua ndugu wawili na wewe kama uko na ndugu yako, wewe kama uko na ndugu yako unamleta, ninawafunza.
Yes.
Nataka kuwafunza jinsi ya kutengeneza pesa. Si ndio?
Ah, pesa ndio tunahitaji tu.
Si ndio?
Pesa mfukoni.
Sasa niko na swali. Unawafunza nini ndio niweze kumuelezea, nimwambie chenye anafunzwa?
Nawafunza tu jinsi ya kutengeneza pesa bila kutumia nguvu nyingi.
Sasa nitakuwa nalala tu natengeneza pesa.
Wewe kazi yako tu ni kukuwa na
Wasichana za watanimisi.
Pia mimi ndakuwa na kama hii.
Hii tablet.
Tafuta ndugu yako.
Hebu tuelezee sasa mumo.
So from here nataka niende na nyinyi wawili kwangu,
Sasa unajua ungetuelezea mondo sisi pia tuelezee brothers zetu wajue.
Mimi na huyu.
Ya wakuje tu. Actually kila mtu, kila mmoja nampea laptop.
Na sisi wenye tunakuletea mabradha zetu unatupea nini?
Si watapewa kakitu wawaletee.
Of course, atakuja nyumbani na kitu.
Obvious.
Wanapewa kazi, braka akipata kazi, si wewe umefaulu.
Niko sawa.
Lakini mimi nikipata kazi huyu amefaulu.
Sawa.
Just like that.
Sasa tutakuwa kwa kanisa tunachanga wote. Wewe unatoa 50K, mi so.
Mimi natoa 100.
Wewe unatoa 100.
Kwa kanisa watu wanatoa 100,000, wewe unatoa 50.
Na hii ni idea.
Mimi sadaka ya 10.
Tukuja lini? Tukuja lini?
Naonanga sadaka wewe unatoanga tu 20K.
Wanakuja lini? Wanakuja lini?
Tunaweza endanisha sahi kwangu na hawa endeni pia mwambie, mwambieni ndugu zenu.
Wakuje leo ama kesho?
Leo leo.
Hii biashara inaitwa aje?
Wacha sisi
Hii ni forex.
Oh, forex.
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 Sasa sisi tutakuwa watu wa forex.
Kabisa.
Oh.
Tunaweza andamana.
Hii tusiache.
Tunaweza andamana.
Na hatuwezi anzia hapa ama lazima Asante.
Twende kwangu.
Nikubebee simu. Nikubebee. Nikubebee simu.
Day 2.
Kumbe hao watu wanapata tu pesa design hii.
Usione mtu anakula pesa ukafikiria
Wanafikiria ati wana
Ati hata wazazi kama nimefanywa hivi.
At least mimi na saa hii naanza kuendesha Audi.
Naanza kununua ni Audi.
For the first time. Hata kama sikusoma.
Kwanza mimi waje niende nitibiwe kwanza. Waje nitibiwe kwanza, hii ni mambo. Bwana.
Pambas, umemaliza Pampers?
Wapi?
Allah.
So, forex is a process whereby, ona, nisikize, nisikize. Oya. Nataka mjifunze forex. Hamtashinda mkichinjwa tu mkiumizwa. Umesikia? Wewe. Unakohoa nini? Nataka mjifunze forex. Hey, mama.
Sasa
Anyone looking for job and is within Nairobi, hit my inbox.
Facebook yako inafanya kweli.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde.
Anyone looking for job and is within Nairobi, hit my inbox.
Inbox ndio. Ama anasema
Huyu kijana kwanza hata shangazi yake ako na kazi. Wewe kijana, shangazi yako ako na kazi. Si uende upatie shangazi yako ama mamako kazi. Nini
Anyone looking for job?
Ah, bro.
unatusumbua sumbua hapa?
Wewe unatuboa,
sasa inbox
Hapa na makelele yako
unatuboa.
hatukujui inbox ndio nini?
ya matakataka.
Inbox ndio nini? Kwani ulikuwa
Unaona watu tuko busy, wewe unapita pita.
Sikia, ukipita mahali unaona unaongea kitu watu hawakupea attention,
Nimekosa kazi ya kufanya.
Pita uende.
hawataki story zako.
Tunaenda.
Kazi wewe mwenyewe unakaa huna kazi alafu unaanza kusema
Takutoa koti.
Unakaa una kazi,
Ah, wewe.
mambo na kazi.
unashinda kazi kazi.
Ona venye anatembea.
Kama mwenye ako na kwa soko.
Kama kijana ya forex.
Toka hapa bwana.
Unafanya forex?
Acha pita hapa tena.
Unafanya forex?
Kwenda.
Hiyo kutembea ni ya forex. Unaona jamaa vile anatembea. Hii ni forex.
Cheki.
Si unaona?
Anatembea kama mtu wa forex.
Mwenye hata anakaa ana kazi.
Yaani forex inaumiza watu
Ana
Mwenye anakaa ana
hivi.
kazi.
kazi anashinda.
Hey, DELLYB.
Eh.
Na huyu mtoto ana tabia mbaya, yani anatuangalia tu vile tumekaa hapa bana. Simwambie enda akae kwa watu wakubwa wanaongea.
Oh. Ah. Na ebu we toka muende mchezee nje.
Enda enda chezea huko watu wakubwa wanaongea.
Ndo mchezee nje.
Sasa unajua hapa ndio tunakaa.
Wewe wamekwambia na bado umesimama hapo unaangalia nini? Hebu funga hiyo mlango.
Aende huko watu wakubwa wanaongea.
Hebu enda huko. Wacha niwapende niwapeleke huko wacheze.
Eh.
Sawa.
Hata ona hata wewe endanisha nao.
Haya.
Kumbe hata yeye pia alikuwa unajua yeye pia alikuwa ametuzuia tu.
Nataka kuona vitu nataka kufanya.
Si ndio nashangaa. Twende kwambie.
Leo nataka nyama kwa nyama.
Ai babe, ni vizuri uchanganye na grills.
Ah, si mimi nataka nyama kwa nyama. Sasa greens.
Aya, hapana, kila siku sasa nyama nyama kwa nyama kila siku. Wewe si nafaa una change diet.
Hapana, leo najisikia tu na nyama kwa nyama.
Hapana, leo kuja tujaribu kunde hata.
Hizo zingine zako haziendani.
Okay, acha nikupitishie kwa hii butchery alafu ndio tuende.
Ah, mi sitaki hivyo.
Unataka aje?
Nataka nyama kwa nyama.
Nimekwambia nyama na greens kidogo. Sawa?
Mi sitaki greens. Mi sitaki.
Nataka nyama kwa nyama.
Eh.
Sawa basi. Sasa wewe, mimi nataka nikusaidie. Sitaki u struggle.
Yeah.
Unajua wewe ni first year.
Ah, ni ajeni.
Poa sana.
Ah, poa.
Kofiti.
Yeah.
Poa.
Wambii.
FX mwenyewe aka umefika huku ushakutana na fresha, anakuambia nini huyu?
Nataka kunifunza mambo na forex hivi.
Hey, niaje?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah.
Oh, unasoma hapa?
Yeah.
Wewe ni first year?
Yeah.
Oh, tunaweza ongea kidogo?
Yeah,
labda tuongee kidogo.
Sawa.
Masomo yanakupelekaje?
Masomo iko sawa kabisa.
Masomo iko sawa?
Yeah.
Okay. Sasa mimi naitwa Wambi FX.
Yeah.
Mimi nafanya mambo na trading.
Yeah.
Yeah, alafu pia naongeleshanga ma youths.
Yeah.
Kuna venye wanaweza earn extra hata kama baada ya shule.
Yeah.
Mimi naelewa life ya kambo.
Yeah.
Mimi najua utakuwa una struggle manze.
Oh.
Si ndio umeingia ingia?
Yeah, ndio nimeingia jana.
Na mimi sitaki nione ma youths wana. Nimekuspot nikaona acha niongee na wewe juu naokoleanga wase na kwanga hapa almost every day.
Yeah, naona.
Sasa wewe mimi nataka nikusaidie. Sitaki u struggle.
Yeah.
Unajua wewe ni
First year.
Poa sana.
Kofiti.
Yeah.
Poa.
Wambi FX mwenyewe aka umefika huku ushakutana na fresha, anakuambia nini huyu?
Nataka kunifunza mambo na forex hivi.
Alianza kukufunza mambo na forex.
Yeah.
Wewe umeona luku yake vile inakaa?
Yeah.
Na umeona kusimama yake? Pia hata vile amesimama hivi ni kuumia, anaumia, yuko sawa. Tunamuona.
Yeah, naona.
Na anakujua kukuchukua hadi anakufunza kwa mambo ya forex.
Yangu acha kuchoma.
Ah, wacha nikwambie utaharibu mtoto mdogo kama huyu nikiwa naona. Najua nakuangalia sana na kumulika.
Mimi naingilianga biashara yako.
Wewe deal tu, chanua hao wasee wa boda nini hao wasee wa nini, lakini usianze kuingia hadi kwa shule. Hadi umeingia hadi huku KU. Hata wewe huku wewe unasoma huku. Wewe unasoma huku. Huwa anasoma
Mimi naongeanga na mayouth na waempower.
Ah, empower gani? Sasa wewe ni wewe mwenyewe.
Si nimekwambia hivi.
Umewaisikia maneno ya ukifununu tu si ya simu tu.
Nasikianga hadi kwa TikTok inakuanga.
Sio simu ya mbili, simu mbili ya line. Sasa huyu ndio master. Umeona walking style yake?
Sijaona.
Usitamani uone na usitamani pia utembee hivyo. Mimi nakupea tu advice. Na waambilianga ufocus, uachane na wanafunzi wakue. Ndio wanajoin shule, wao unaanza kuwaingilia. Unawaingilia nani? Mimi sitasimama ningoje uharibu watoto ukiwa umeona.
Hapo uende. Unaingilia biashara ya watu nini?
Aujourd'hui aussi c'est
Okay, tuishi sasa. Uko sawa?
Uko sawa.
Mambo imekuwa swala la.
Wewe, hebu simama kwanza. Unajua nimechokanga na wewe. Kila siku kila siku kila siku na ni mchana. Unakosa sasa watu wa amani haki. Hata watoto wangu wakinitembelea hapa mchana nasikianga kuambia wasikuje, watasatani mimi mchana ndio nakuanga mbaya kuliko wewe. Sio wewe ndio unaletanga, lakini mimi nikikataza watoto wangu wasikuje hapa mchana juu unatuleteanga maaibu na kilele kilele. Si watasatani mimi ndio anafanya.
Sasa mama.
Mbona unanifanyanga hivyo? Mbona unafanyanga hivyo mchana?
Tunakufanya aje?
Sie unanifanyia vibaya madharau hapa kwangu, sikwangi na amani.
Kwani unanitaka?
Na unajua hizi nyumba zetu ni za mabati.
Wewe unanitaka?
Si eti nakutaka suku, kwani wewe nakutaka nikupeleke wapi? Si ufanyange usiku. Watu wazuri wanafanya usiku.
Shida yako ni nini?
Watoto wa marana. Nyinyi ni kama marana.
Funga masikio.
Kwanza kama wewe msichana sijui mama yenu alikulea aje. Mama yenu akai kweli? Na baba yenu?
Nimekuambia usiniletee zako, sawa?
Oh, wale nyinyi ni wale wa club, wale business.
Mdomo.
Wakati utalala chini sijui utaambia nani? Hawa wanasumbua hata madaktari iko karibu kufungwa juu yenu. Wana hawa. Haki ya Mungu mimi sikwangi na amani. Na mimi wanachuanga sina msee.
Ananitaka. Ananitaka. Uko sure nikiingia huko sitapigwa na mtu?
Singeniuliza tu kama niko na mtu.
Okay, uko na mtu?
Yeah, niko na mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Sijui kama nitamkuta. Odi.
Sema.
Habari ya mama?
Poa.
Na naweza mkuta Mgaza?
Ametoka.
Oh.
Lakini anakaa huko juu, si eti anakaa hapa kwangu.
Oh. Haina shida, wacha kama nitakutana naye sawa, ama nitarudi baadaye.
Sawa, lakini suleta kakitu hapo.
Kakitu? Labda nikutumie.
Nitumie. Nipe kasi.
Eh?
Kasi. Simu yangu ilianguka kwa maji.
Hapana.
Nataka tu kasi.
Hapana.
Kasi tu hivi hata kama ni mbao.
Unataka tu 20.
Yeah, sasa 20.
Wacha nikutumie. Nipe namba yako.
Mimi nakuambia simu yangu iliharibika. Sasa wewe ni mtoto wa wapi wewe?
Siku hizi mambo ni digital.
Ama wewe ni Wambilianga?
Si ni mimi.
Hata nakusikianga na ninakuonanga tu nakupenda, lakini nipatie mbao kwanza.
Unanipenda tena?
Nipe mbao, si ati nakupenda ati kimapenzi, nakupenda tu.
Okay, sawa. Wacha nikutumie na simu.
Nipe kasi. Na mbona unakuwa kichwa ngumu hivyo?
Sasa unalazimisha nikupee cash.
Basi ulikuwa unataka kunipa?
Fanya hivi. Hiyo maneno najua.
Unajua nini?
Hiyo naijua.
Nini hiyo?
Unataka cash?
Sinataka cash unipatie ninunue kitu hapo.
Mimi si huyo, mimi niko na Yesu, acha nikwambie.
Ati uko na?
Mimi niko na Yesu.
Watu kama nyinyi mnakuwa na Yesu. Hebu ona nywele.
Roho yangu.
Roho yako ukuwe msafi kutoka nje mpaka ndani.
Mimi najua wamama wanaitishanga pesa kama hii cash na kuna M-Pesa, najua nia yako. Unataka uniroge, uchukue pesa zangu, uende ufunikie kwa hiyo msituni. Unafikiri sijui mambo yako?
Huyo ni mama yako, ni mama yako alikuwa anafanyanga hivyo. Muone huyu. Shetani, toka hapa kwangu. Muone. Wewe, wacha nikwambie hivi. Tena mara nyingine nikikupata hapa ndio utaona. Unasikia vile ananiambia ati mimi ni shetani na amechuaje? Lakini nitatafuta njia. Si aliniambia natafuta Mugasa. Nitatafuta Mugasa na Mugasa ndiye atanileta kwako. Aki huyu nitamuua. Muone shetani. Unaona? Unaniharibia siku.
Huyu ndiye anakuanga sawa sana bana. Huyo. Yaani unaona ana pull crowd msee. Alafu akishika mic, waza mademu anguka tu. Hey. Hey. Hebu eka hiyo next, eka next huyo Odongo Swag huyo.
Tena. Fanya je? Hii story ya India umenipigia karibu 14 hours bana. Si ona saa. Hata mtu kama ako na heshima yake si uende home. Enda home, enda tu home.
Eka mzee.
TV imechoka boss. Enda.
Eka mwisho bro.
Sawa, wacha nisema aje. Sitaki kukuficha boss, nataka kupika bona. Enda tu boss.
Miaka nzuri sana bro.
Sijasema unakula sana but sitaki kukuficha, imezidi boss. Njia.
Unasema unataka kupika.
Watu wanaweza dhani tunafanya forex. Unakuja hapa kwangu kuanzia morning mpaka evening.
Sasa nilikuwa nataka nikufunza ya mwisho ya forex.
Hii ifanyi forex. Hii ni ya blogger. Enda tu. Unataka nilie?
Walai bro.
Alex, sasa nimekuja. So nimekuja sasa tufanye ile maneno. Ulisema inachukua masaa mangapi hivi? Na unaenda wapi? Kuna kitu nataka tujifunze.
Walai. Yeah.
Sikiza, sikiza.
Good idea. Good idea.
Fanya aje? You guys tokeni.
Mimi si guy. Mleta kwanza tumalize.
Hiyo tutamaliza siku nyingine man.
Fanya aje Alex? Kama unanigeuka nipe ile loan yangu niende. Ile pesa nilikupea. Nataka niende nibete na mtu mwingine.
Basi nitakutumia.
Alex, nipe.
Ngoja sasa Sasa
Niko njaa ama pika kwako hapa nikule. Mambo ni mawili.
Yeah, by the hata kupika ni rahisi kuliko stress ya deni.
You have a bad idea forever in this world. I don't know. Fanya aje Wambilianga, unajua aje? Simama hivi. Enda hivyo. Alafu wewe, you are a smart guy. Fanya aje, hebu simama. Kidogo tu simama tu. Sio simame nakwambia kenye Wambilianga alikuwa anasema.
Sikia bana, mimi sisimami kama.
Nifanya.
Ni
Fanya.
Hey bro, ni aje?
Poa.
Kwaje man?
Anko fiti.
Cheki, mimi naitwa Manchu.
Okay, Manchu.
Cheki, nilikuwa ndai manze unifunze njia man. Naona nika forex hapa hivyo man.
Hizi forex.
Hapana bro, hizo ni malines zenye nasikia sikia mtandaoni. Usikuwe mchoyo.
Forex enda ka Google.
Eh?
Enda Google.
Bro. Bro. Bro to bro.
Enda Google msee.
Ni but ni sawa tu.
Man, usikii najua penye wanani forex.
Eh?
Najua penye wanafunzana forex.
Eh?
Nani kufunza? Mimi ndio teacher walai. Mimi naitwa Wambi FX.
Eh?
Naitwa Wambi FX.
Juu ya pesa. Pesa ndio imekudrive tena. Yeah. Eh? Wanaume tena tangu lini wanaume tukaanza kudrive na pesa?
Walai walai walai.
Eh, yenyewe Kanairo bana. Maisha ni ngumu. Yeah.
Ah, msee ni aje.
Wambi, ibada ya leo imekupeleka aje?
Naam. Ah, Sister Mary, naweza sema ya kwamba ibada ya leo imekuwa mzuri. Kwanza vile mchungaji ametuita mbele mimi na wewe na kusema ya kwamba sisi ndio vijana ambao tunaonyesha mfano mwema katika kanisa yetu.
Nimesikia akisema sisi ni watiifu, tuna heshima. Amenifurahisha sana.
Kabisa kabisa. Labda nikuulize umepanga vipi kuhusu usafi hii wiki?
Oh, hii wiki nimepanga wenye wataosha after ibada hii ya jioni. Alafu pia nimepanga wenye wataenda kwa
Habari yako.
Mzuri.
Mko sure ni mambo ya kanisa mnaongelea ama kuna mambo mengine mtaongelea after hapa?
Mambo ya kanisa tu.
Ya, ndugu yangu, tunaongelea mambo ya kanisa.
Wacha tu niwaache hapa.
Kwani haamini kama tunaweza kuwa tuna discuss tu kuhusu Injili?
Ndio namshangaa.
Unajua watu wako na imani, wako na akili potovu. Wanafikiri sisi tunatongozana.
Tunaweza tongozana kweli na sisi ni ma brother na sister kwa Mungu.
Sisi wewe ni Sister Mary, mimi ni brother Wambi. Naomba nikusindikize hadi kwenu kwa sababu giza linashika.
Nitashukuru.
Huenda mbwa mkali anaweza kuuma na tukose mshirika kama wewe.
Naam, twende hivi.
Naomba nikusindikize.
Asante.
Sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa
Le monde part en couille.
kushirikiana kufanya mambo.
Non.
Aki Wambi FX, si unifunze aki forex.
Wewe nikushonitie bro yako nimfunze.
Aki nahitaji do.
Huh?
Nahitaji aki do.
Ah, hii kitu si ya mademu, unacheki.
Najua. By the way nifanyaje? Nataka tu do. Nifunze tu forex.
Wewe usikii hii kitu nafunzanga tu maboys. Hata huwezi elewa.
Sikwange hivyo imagine.
Mimi nikujenge tu so mbili.
Ah, hiyo ni ndogo na dai do mob.
Hmm?
Dai tu do mob. Nifunze aki forex aki. Sikwange hivyo.
Fanya hivi. Let's make a deal. Nitie bro yako.
Sasa bro wangu anaingilia wapi hapa? So nifunze tu forex alafu nitakuitia.
Unajua bro yako ni kama breadwinner. Nikimtrain atakuja kusimamia nyinyi wote. Unacheki?
So ni si pia mimi naweza kuwa replacement yake.
Kuna kitu fulani kwa brain ya madem yenye haiko kwa brain ya maboys. So maboys ndio wanaelewa FX, forex.
Ai. Nani alisema sasa hivyo jamii?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tash, fanya hivi. Sitashinda nikiongea na wewe hapa. Nataka nione bro yako hapa ndio tuongee. Sawa? Niko na shughuli mingi, niko na client.
Aki wewe usikwange hivyo aki. Usikwange hivyo.
Ishia.
Pigia simu ati kuna kitu imepotea hapa Tanik.
Kitu gani imepotea bwana?
Oh, umeniambia ati kuna kitu imepotea hapo.
Ah, kuna kitu imepotea, kitu nasema tu ni chakula haijafika.
Unapiga simu kuitisha chakula kijana?
Mkubwa, sasa tutafanyaje kazi bila kukula? Lunch, ni lunch time, hata imefika mpaka games time ya shule.
Uliingia kwa ofisi kukula ama kufanya kazi? Hapa Tanik tunafanya kazi ya muhimu sana.
Sikatai, hapa Tanik tunafanya kazi mzuri sana mpaka hata CCTV inaweza kosa kukuona kwa sababu uko na njaa.
Sasa wewe itabidi uache kazi juu hapa hatujakuja kukula. Hapa kwanza tunafanya kazi, tukimaliza ndio tutakula baadaye.
Na bande chakula peke yake ifanye unifute na sijaipa kitu.
Unajiita nani kwanza wewe?
Mimi si ni WAMBILIANGAA, mimi ni WAMBILIANGAA, nimeingia jana.
Ulikuwa wewe ndio nimesikia umeitisha sijui kuku na ingo na ugali.
Eh, nimeitisha kuku na ingo na ugali.
Ah, sasa wewe nilikuajiri ukuje ukule ugali ama wewe kwani ni Mluya wewe?
Sasa kama nimeitisha hiyo kuna haja nikwambie kama mimi ni Mluya ama hapana?
Elewa vizuri sana Tanik tunalipa vizuri, lakini hiyo pesa unafaa unasave vizuri, si mambo na kukula.
Sawa sawa mkubwa, sawa nimekubali basi niletee za mtataka, acha nifanye kazi.
Acha nikutumania githeri na avocado.
Sawa tu mkubwa, mkubwa kuna jokes, lakini siku ingine tu unabadilisha hata diet.
Haya, wewe fanya kazi.
Si mambo ya si wakati wa kuongea na simu.
Mkubwa sawa basi, sawa sawa.
Kama uache kazi saa hii saa hii.
Ni sawa, leta hata kunde peke yake.
Haya.
Hawa wakubwa wanasumbuanga saa zingine. Wanaweka security mpaka kwa chakula. Baada hizo fomu haziko. Zu kusema ukweli, nimezunguka hii mtaa, nimeenda wapi sijapata bibi. Wasichana sahii wanaringa. Yaani I wish ungenikubalia nikuoe juu mwenyewe mimi nimekuona ukikuwa mdogo hapa. Nipe tu chance nikuoe Zu.
Sasa hizo miaka zote ulikuwa wapi kuja kuniulizia kama unaweza nioa?
Nyie kumbe fimbo ya mbali haiui nyoka.
Eh, basi ndio fimbo ya karibu.
Basi ni wewe.
Kunioa tu ndo unataka?
Mimi nataka kukuoa.
Utanitolea mahari?
Kila kitu.
For sure. Kama ni kunioa ni sawa, bora usinipimie chakula.
Hmm?
Bora yake usinipimie chakula.
Acha tu ikae basi. Kama ni chakula.
Wewe.
Nini?
Nini una behave unasema hapa ati nini? Unajua vile unatupigia kelele hapo, umeweka redio ni kama hapa.
Hivyo ndo wanaitanga mtu. Hivyo ndo wanaitanga mtu.
Ni juu unatupigia kelele kwa hii ploti. Kama si kelele ni wasichana. Kama si redio sauti juu ni wasichana. Tutakaa na wewe aje kwa hii ploti?
Sasa mama wewe, hiyo inakuhusu na nini? Si mimi
Inanihusu na nini? Hapo unaona tunaishi watu wengi. Unaona hii building inaenda mpaka huko chini.
sinalipa nyumba yangu.
Kulipa nyumba yako ndio kusema nini?
Sinalipa nyumba.
Kwani hao wengine walipi? Unafikiria wanaishi bure?
Sasa nikipunguza kelele usikie mambo mengine utafanya nini?
Hakuna mambo ya kusikia mambo mengine. Na kupatia mpaka kesho asubuhi. Utoe hizi vitu zako hapa ndani. Sitaki kuona hizi vitu. Nafikiria peke yako ndio unataka kuishi kwa nyumba. Enda mahali unaenda na nimekupatia mpaka kesho asubuhi.
Kama wewe unanitaka useme.
Hakuna mambo ya kukutaka hapa. Toa hii vitu yako huku ndani, nimekupatia mpaka kesho asubuhi.
Nipatie kwa wapi? Nipatie hiyo kesho.
Kesho asubuhi wewe.
Niaje?
Poa.
Uko fiti?
Eh.
Unanijua?
Ah.
Unataka kuruka unijui na una comment kwa video yangu. Sina kuonanga na hii sati, si umeweka profile.
Wapi?
Si kwa TikTok nikapost video ni ya mazishi, wewe unakuja kuambia watu wale wa 10 waende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wakufuate, unaenda na wao wapi?
Si mimi nilisema.
Eh? Si wewe na nakujua. Si nguo wacha ujinga.
Allah. Allah.